ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kuanza mchakato wa kuiondoa Marekani kuwa mwanachama wa shirika la afya duniani WHO. Hili ni jambo kubwa, rais mpya wa Marekani aliyeapishwa alisema alipokuwa akiidhinisha hati hiyo baada ya kurejea tena katika ikulu ya Marekani. Ilikuwa ni moja ya amri kadhaa za utendaji alizotia saini siku ya kwanza akiwa madarakani. Hii ni mara ya pili kwa Trump kuamuru Marekani kujiondoa kuwa mwanachama wa WHO. Trump alikosoa jinsi shirika hilo la kimataifa lilivyoshughulikia janga la COVID-19 na kuanza mchakato wa kujiondoa kutoka kwa taasisi hiyo ya Geneva wakati wa janga hilo. Rais Joe Biden baadaye alibatilisha uamuzi huo. Agizo hilo lilisema Marekani inajiondoa kwa sababu WHO kutoshughulikia janga la COVID-19 ambalo liliibuka Wuhan nchini China na majanga mengine ya afya ya ulimwenguni, kushindwa kwake kupitisha mageuzi yanayohitajika haraka na kutokuwa na uwezo wa kuonyesha uhuru kutoka kwa yasiyofaa. Amri hiyo ya utendaji pia ilisema hatua hiyo ilitokana na malipo yasiyofaa ambayo Marekani ilitoa kwa WHO ambayo ni sehemu ya Umoja wa Mataifa. Trump alipokuwa bado ofisini kwa mara ya kwanza, alikosoa shirika hilo kwa kuwa na upendeleo nchini China katika kukabiliana na janga la COVID-19. Trump alishutumu WHO kwa kuegemea China kwa jinsi ilivyotoa mwongozo wakati wa mlipuko huo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.